Habari mtazamaji na msikilizaji wa M1 TV, ni siku nyingine tena, siku nzuri kabisa ambayo tumechaguliwa tena kuiona, na nikukaribishe sana katika chaneli yangu hii. Kama kwanza hujasubscribe, ni kusihi usubscribe na kulike ili uweze kuzipata taarifa pindi zinapokujia. Siku za hivi karibuni nimekuletea taarifa mbalimbali na umesubscribe na ukaona zingine zikikujia. Lakini siku ya leo nina story kubwa kabisa, story kubwa kabisa kuhusiana na kisa kikubwa ambacho kimehusiana wanandoa ambao wamepewa sumu siku ya harusi yao na ex wa mume. Hii ndio story ambayo nitakuelezea hapa siku ya leo kuhusiana na hili ambalo limetokea, ili kama na wewe ulishawahi kuwa na mtu kwenye mahusiano kabla na au uko na mtu kwenye mahusiano unatamani kwamba labda siku moja, au upo kwenye mahusiano na mtu na lengo lako hutaki huyo mtu mkaendelea naye mbali. Sasa leo kupitia story hii yapo mambo ambayo utajifunza kuhusiana na hiki ambacho nitakueleza hapa siku ya leo. Lakini pia nizungumze na kijana ambaye ananisikiliza hivi sasa. Wapo vijana ambao wanaanzisha mahusiano na mtu. Kijana unaanzisha mahusiano na mwanamke, lakini unajua kabisa kwamba huyo mwanamke hautamuoa, lakini upo naye kwenye mahusiano aidha kwa lengo la kumchezea ama umemfanya kama koti, wakati wa baridi unalichukua unalivaa, wakati wa joto unalitupa. Kuna wanaume wanakaa kwenye mahusiano na mwanamke, akikwaruzana tu na mpenzi wake anakuchukua wewe, unaendelea kumpa matumaini. Wakipatana anakutupa wewe, anamchukua mpenzi wake. Wakigombana hivyo hivyo anakuchukua wewe na anakuchukua wewe, unaendelea kumpa matumaini. Kwa hiyo nizungumze na hao wote siku ya leo ili uweze kujua aidha kuna madhara makubwa ambayo unayatengeneza katika kipindi hiki, kuna madhara makubwa ambayo unayatengeneza pale ambapo unamchezea mwanamke ama unakuwa na mwanamke kwa lengo au hauna lengo kabisa la kuwa naye. Sio vijana tu ambao wanahusiana na story hii, bali ni kwa watu wote. Aidha wewe ambao unaisikiliza story hii unaweza ukaielewa kabisa, na wewe pia ukawa mwalimu wa kuweza kuwafundisha wanao, ukaweza kuwafundisha ndugu jamaa na marafiki, jamii kwa ujumla inayokuzunguka kuhusiana na janga kubwa, ama tuseme kwamba kuhusiana na changamoto kubwa ambayo inapatikana pale tu ambapo umemchezea mwanamke ukamwacha, ama wewe binti ambayo unakuwa na mahusiano na kijana lakini unamdanganya, unajua kabisa kwamba hauwezi ukaolewa naye, lakini kila siku anakupa pesa zake, kila siku anakulipia kodi, mahitaji yote ambayo unayahitaji. Unakuta huyo kijana anawajibika sana kuhakikisha kwamba anakupa kila kitu ambacho unastahili. Sawa, twende pamoja mpaka tamati. Langu jina ni Meekness Ngasu Ningambazi, ambaye nakuletea story hii kila wakati. Kama nilivyokwisha kukujuza hapo awali kwamba ili story hizi uweze kuzipata kwa uzuri, usisahau kusubscribe, usisahau kulike ili uweze kuzipata kwa uzuri na kwa mbashara kabisa. Bwana, tukianzia hapo kwenye story hii ambayo ninakupa siku ya leo, ama kwenye kisa hiki ambacho ninakupa siku ya leo kuhusiana na wanandoa ambao wamepewa sumu siku ya harusi yao na ex wa mwanaume. Wanandoa wamepewa sumu siku ya harusi yao na ex wa mwanaume. Tuwe makini watu wa Mungu, tuwe makini sana. Tuwe makini kwenye masuala kama haya.
Huko nchini Nigeria kulikuwepo na wanandoa wawili ambao wamefariki dunia kwa njia ya kusikitisha sana, ikiwa ni muda mfupi baada ya ndoa yao kufungwa. Video zilisambaa mtandaoni, video mbalimbali zikiwaonyesha wanandoa hao wakiwa na furaha kubwa sana. Kwa sababu mtu aliye na furaha ukiangalia uso wake utaona kuna nuru, ukiangalia mdomo wake utaona anatabasamu. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilikuwa kwenye hii harusi kubwa ambayo ilifanyika kati ya hawa wanandoa wawili, bila kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinakuja kwao. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa watumiaji wa mitandao ya kijamii, inadaiwa kuwa walilishwa sumu na mmoja wa mpenzi wa zamani. Nikisema mpenzi wa zamani ninamaanisha ex, siku ya harusi yao, tukio ambalo lilisababisha vifo vyao kwa pamoja. Yaani kwenye hii harusi ambayo ilikuwa ni harusi nzuri yenye bashasha, mwanaume alimwalika pia ex wake ili aje ashuhudie kwamba njoo ushuhudie mimi ninaoa, njoo ushuhudie mimi ninaoa. Na mwanamke akafika ili aweze kushuhudia harusi ya ex wake. Kilichotokea sasa ni kwamba mwanamke yule alikuja akiwa amefurahi, lakini kilichojawa moyoni mwake hakuna ambaye alijua kwamba nini ambacho mwanamke huyo anafikiria. Kifo chao kimeacha simanzi kubwa kwa ndugu, marafiki na jamii mtandaoni ambao walishuhudia mapenzi yao kupitia picha na video. Wengi hawakutegemea furaha ya ndoa hiyo ikageuka kuwa msiba mkubwa kwa muda mfupi. Wengi hawakujua kabisa kwa sababu watu walikuwa wana furaha, lakini ghafla furaha ikarudi kuwa kilio. Taarifa hii imeibua hisia kali, wengi wakikumbusha umuhimu wa kuchukua tahadhari na watu wa zamani waliowahi kuwa sehemu ya maisha yetu, hasa pale wanapoonyesha tabia za wivu au kutokuachilia. Sasa katika hilo ni kuwakumbushe tu kwamba kuna watu ambao mnaweza mkaachana kwenye mahusiano, ukajua kwamba huyu mtu tumeachana kwa wema, yani ukaitafuta amani sana, ukasema kwamba tumeachana kwa wema, lakini kumbe mwenzako bado kuna jambo ambalo amekuwa bado ameliweka akilini mwake. Mwingine mmeachana lakini bado anatafakari kwamba pengine unaweza ukajirudi, ukaweza ukarudisha moyo wako nyuma, mkaweza kuelewana, mkaendelea tena kuwa kitu kimoja. Lakini kumbe hivyo ambavyo yeye anadhani sivyo ambavyo wewe unadhani. Kumbe mwenzako wewe umeshasonga mbele na umeanzisha mahusiano mengine. Sasa shida inakuja pale ambapo unamwambia mimi sasa nimepata mchumba, ninataka kuoa, ama mimi nimepata mchumba, ninataka kuolewa. Kikawaida kama wewe bado ulikuwa unampenda yule mtu, unakuta bado moyo wako unaumia, hata kama hauwezi kuelezea hisia zako, lakini unakuta moyo bado unaumia. Ndio maana siku ya leo mimi ninakuambia kwamba kuwa makini sana na mtu ambaye ulishawahi kuwa na mahusiano naye hapo awali, kwa sababu unaweza ukasababisha taharuki kubwa, unaweza ukasababisha furaha yako kugeuka kabisa na kuwa kilio, kicheko kilichokuwepo kikabadilika kabisa kikawa huzuni, kutokana tu na athari ambazo zimetokea kwa yule mtu ambaye ulikuwa umemwamini hapo awali na ulikuwa umempenda sana. Sasa hawa imetokea kwa ex wa upande wa mume wake ambaye alikuwa na mahusiano na mume huyo hapo awali kabla kuoa mwanamke huyo. Kwa hiyo ina maana kwamba yeye huyo mwanamke ambaye amewawekea sumu kwenye chakula siku ya harusi alialikwa, lakini alikuja na moyo mchafu, moyo ambao umejaa kiburi, moyo ambao umejaa malipizi. Kwa hiyo siku ya harusi ya ex wake akaona ni vema awawekee sumu asione jinsi ambavyo wanafurahi tena kutokana na maumivu makali ambayo ameyapitia, ikabidi afanye hivyo. Lakini kingine ambacho kinastaajabisha hapa ni kwamba huyu ex ambaye ni mwanamke na huyu mwanamke ambaye ndiye tayari alikuwa anafunga ndoa na huyo mwanaume, unaambiwa walikuwa ni marafiki, BFF wanaita kwa sasa, kwamba huyu aliyeachwa na huyu anayeolewa walikuwa ni marafiki pete na kidole. Na huyu anayeolewa alikuwa anajua kabisa kwamba mwenzake yupo kwenye mahusiano na huyo bwana. Lakini alichokifanya yeye ni kwamba akaongeza uzuri kwa mwanaume huyo, na mwanaume akamwacha mke wake ama akamwacha mpenzi wake kabisa, akadiriki kufunga ndoa na huyo ambaye ameuawa. Kitu ambacho kimemsababishia yule mwanamke ambaye amewekea sumu kwenye chakula siku ya harusi kuwa na maumivu makali mno. Maumivu ya kwanza yakiwa ni kumpoteza ex wake ama kumpoteza mpenzi wake, na maumivu ya pili ni kwa rafiki yake kumsaliti na kumchukulia mpenzi wake. Ni jambo ambalo linasikitisha sana, ni jambo ambalo linastaajabisha sana. Kingine hapo cha kujifunza ni kwamba unaweza ukawa una rafiki yako ambaye unamwamini sana, naweza ukawa na rafiki yako ambaye unampenda sana, lakini yeye akawa ni chanzo chako wewe kuvunja uhusiano wako na huyo mpenzi wako uliye naye. Kwa sababu unaambiwa siku zote mnasindikizana kwenda kumwona mpenzi wako, lakini kuna siku yeye atachukua nafasi hiyo kuweza kwenda peke yake kuweza kuonana na mpenzi wako, jambo ambalo haujui nini ambacho wanakizungumza wawili hao. Cha kujifunza ni hiki kwamba huwezi ujue moyo wa mtu siku zote. Unaweza ukaiona sura yake ina furaha, ina amani, lakini hujui kitu gani ambacho kimejawa moyoni mwake. Tukio hili limekuwa onyo kwa jamii kuhusu hatari zinazoweza kufichwa nyuma ya tabasamu. Linasisitiza umuhimu wa kulinda sio tu furaha, bali pia usalama wa maisha yetu katika nyakati muhimu kama harusi. Unapofanya harusi yako, hakikisha basi kwamba unaangalia na usalama wa hiyo harusi. Si kila mmoja ambaye anafika kwenye ile harusi yako anacheka, anafurahi, lakini kumbuka kuna hatari sana ambayo inaweza kujificha nyuma ya tabasamu. Sasa hawa wenzetu walionekana wana furaha sana, wanasherehekea sana siku ya harusi yao, lakini maisha yao yamekatizwa kikatili, na sasa jamii inaomboleza huku ikitafakari, kwa sababu harusi hiyo iligeuka kuwa kilio, iligeuka kuwa na simanzi. Familia ilipata hasara, familia ilipata kilio kutokana na kwamba wawili hawa walichimbiwa kaburi kubwa sana, kaburi ambalo liliweza kuzika makaburi mawili kwa pamoja. Furaha yao, amani yao, kicheko chao kikaishia kaburini. Na haya yote ni kwa sababu ya wale ambao tuliwaamini wanacheka, wanafurahi, lakini kumbe kulikuwa na hatari ambayo imefichwa nyuma ya tabasamu. Kwako kijana, unapoanzisha mahusiano na mwanamke, hakikisha basi mahusiano yenu yanaenda moja kwa moja mpaka kwenye ndoa. Sio kumchezea mwanamke na kumwacha. Sababu kuna wanawake ambao wameachwa na maumivu makali, Na yale maumivu huwa ndiyo yanageuka kuwa sumu, sumu, sumu kali. Na ile sumu inaweza kufanya chochote. Ndio maana mwanamke huyo akapata ujasiri wa kuweza kutia sumu ili kusudi asione hiyo furaha ikiendelea. Kwa hiyo nikusihi mwanamume, kama unajua hauna lengo lolote la kuendelea na mwanamke ambao upo naye, tafadhali unaweza kumwacha mapema. Lakini sijui utafanyaje kuweza kumwacha kama tayari amekupenda. Kwa sababu wapo wanawake ambao akishampenda mwanaume amempenda kweli kweli, na ukimwacha ndio hivyo sasa, anakuwa anaumia mno. Je, ni kwa nini uanzishe mahusiano na mwanamke kama hauna lengo la kufika naye mbali? Sasa ni kuamchie hapo, ukiwa unatafakari pale ambapo unamwacha mtu na maumivu makali. Hapa ndio mwisho wa simulizi hii siku ya leo ambayo inahusiana na wanandoa waliopewa sumu siku ya harusi yao na ex wa mumewe na ex wa mwanaume. Langu jina ni Meekness Ngasu Ngambazi. Kikubwa usisahau kusubscribe na kulike ili uweze kuzipata taarifa hizi pindi zinapokujia kila wakati. Na hii ni M1 TV, nikutakie wakati mwema.